Unataka sasa uonjwe na mtu mwingine, yangu sasa si tamu. Nikakuchukua kama umeparara, uko na afya kama vile sahii uko nayo. Hata baba yako ulikuwa umechosha mpaka mzee hako anataka kukuona kwa boma, anashindwa utolewa lini. Nikakuchukua sasa, hata miaka 10 hatujamaliza, ni 5 tu, unaweza nifanyia hivi? Uko na bibi, umeona bibi yangu ndio anameremeta, yako umeshindwa kurembesha, si ndio? Yaani unakula kwa sahani moja, mi nakula.
Hatukutumia condom. Sasa wacha nikwambie ukweli, hatukutumia condom.
Hey!
Eh, hatukutumia.
Niambililia hata watu wa kando yako wa subscribe Erico Beats. Sasa ni aje mzito? Mmesubscribe bana? Hamna habari. Acha nivuke hivi nisiwasumbue. Madam, hata wewe una habari?
Sina habari.
Eh, ni aje?
Tuna subscribe wapi?
Fiti sana, mko fiti.
Eh, tuko poa.
Na kwani tujulikani aje jameni? Mimi ni mtoto wenu wa hapa bana, hata mnaniaibisha, mnijui vile napiga kazi.
Mm.
Nyinyi watu wa TikTok hamjai sura kama hii TikTok ama anywhere?
Mimi sijaiona.
Bado.
Na mna watching TikTok?
Eh, niko TikTok, Instagram, YouTube.
Tuna watch. So ni kazi gani hiyo?
Mimi ndo si celeb. Acha kwanza, hata kabla nikwambie ni kazi gani, nafaa ni represent Kenya kwa content creators wa Africa na nimenominatiwa hapa Kenya kuwa
Eh, eh.
Mm.
represent huko South Africa, Johannesburg.
Mhm.
Lakini ni issue tena inauma sana kama hujulikani hadi kwenu. Ni kama umeteuliwa ukuwe president na hata pale unatoka jirani anasema sisi hatujui mtu kama huyo.
Kweli. Eh. Ah, hiyo ndio kweli kabisa.
Lakini pia sijui tuvuke hivi dakika moja nikuelezea, naona magari zinatusumbua hapa.
Eh. Eh, en sawa.
Hey, pole tu, pole kwa kuwa waste time. Sasa unajua inakaa ni aibu sana.
Haina shida. Mm. Mm.
Juu hata watu wananishinda watanicheka. Ndio hata nikiwauliza amchani, hata mkipitanga hapa hamjaiona hata huyo cameraman hapa.
Mm.
Tukifanya mashughuli hivi barabarani.
Eh, mimi naonanga tu sijui mnaongeanga na watu wagani, sijuangi kitu mnafanyanga.
Oh, ni kaa hujaiuliza.
Eh, sijaijua. Hata ni nakuanga na haraka haraka sasa hata sijai kuwa na shughuli yenyewe.
Lakini pia naelewa mtu aliniambia sasa, acha nikueleze.
Mm.
Sasa sisi channel yetu ni channel onyesha na nataka mamia akuwe safe ama si madam?
Eh.
Ya lazima oh, nataka akuwe safe.
Ah, huyu ni mrembo. Eh, huyu ndio mtoto wa mwenye nyumba mwenyewe.
Oh.
Kama siko yeye ndo mali yangu yote.
Asigongwe hapa na nduji waseme ati ai, ati mimi ni mbaya nilimweka kwa barabara. Kazi ndo hii. Sikuwa nawaambia kazi ya forojo.
No?
Unaona Comrades Flavor.
Mm. Comrades Flavor.
Flavor.
So sasa subscribers ni 481,000 subscribers.
Mm. Mhm. Mhm.
So isipokuwa nyinyi, ni nyinyi tu hamja subscribe labda kwa ufupi.
Eh, na una wafuasi?
Mm.
Si ndio tunajaribu, ni kazi
Mm.
Eh.
tunafanya safi na si tu hapa Nairobi.
How come sijai come across hiyo nini channel?
Si ndio maana nimekuuliza mnakuanga TikTok. Kwa hii sura inasumbua watu hadi mtu akiacha.
Done.
Mhm.
Utaona hata watu wakipita hapa ni nyinyi tu.
Mm. Unajulikana. How come si hatuku?
Hadi Mombasa tunatembea huko Kisumu tumekuwa
Mm.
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 tunatembea Kenya nzima,
Ah,
Mhm.
Nakuru, Eldoret,
Mm.
hiyo ni mzuri.
Nairobi, juu pia hatutaki ikuwe tu Nairobi peke yake ndio tunajulikana.
Uh-huh.
Mm.
Hii channel sana sana inakuanga ya familia. That is why unaona watu wengi wanatufuatilia.
Mhm.
It's a family channel
Oh.
Mm.
yenye sana sana ni ile ya kusaidia mafamilia in one way or the other. One, kuadvise watu siku hizi kwanza mambo za ndoa.
Eh.
Unajua mambo za ndoa imekuwa ngumu siku hizi, changamoto ni mingi.
Changamoto nazo ziko.
Aya, ukikompea na kitambo, tunasema siku enzi za mababu zetu na wazazi wetu ilikuwa inadumu dumu.
Ilikuwa mzuri.
Mm.
Siku hizi sijui ni maisha imekuwa ngumu, cause unaona hata watu wanaachana juu ya utoto mingi, ati yo
Mambo imebadilika.
Mm.
anipatii pesa. Yani ukikosa pesa hivyo umekosa bibi.
Mm.
Kitu kidogo kidogo tu.
Mm.
Attention pia, bibi akikosa attention amekosa tena bwana.
Mm. Mm.
Eh, kabisa.
Nasikia bwana ameenda kufanya kazi Mombasa. Unajua kitambo mtu angewaka Mombasa, mwingine Kisumu na wapatana.
Mm.
Hata miaka 5.
Oh.
Mm.
Lakini siku hizi nasikia hata siku 3 ni
Eh, na warudi bado wapatane tu.
Mm.
shida. So ndio sasa tulikuja na hii channel
Mm.
Hmm?
Mm.
tuweze kuelimisha watu, na saa zingine tunatumia wale wenye wako na ujuzi kwa ndoa
Okay.
Mm.
wanaelimisha wengine juu sasa kama majenzi niseme hivi, sisi bado tunaweza dhani ndoa ni kuswim, ni kitu tamu, ni kupiga picha, unapiga picha hivi unakaa vizuri kwa
Mm.
Eh,
picha, hivyo ndo tutadhani ndoa iko, lakini kwa ground ni noma.
na kuweka kwa mtandao kila mtu aone.
Ndio maana unapata vitu zimeharibika
Vitu tofauti. Mm.
Mm.
huko mtandao, unapata mtu ameanza matusi huku, cheche za matusi zinaingilia wazazi, yani vitu zinakuwa mbaya sana.
Mm. Mm.
So hiyo ndio kazi ya hii channel, na ile muhimu sana, tukiapproach Wednesday, Thursday, Friday, lazima familia moja i walk away ama mbili ama tatu Iwoka na mbuzi nzima wakule kuwa shukuru pia.
Okay. Mm.
Unajua iwezi kuwa kila siku ni kuomba omba omba omba.
Oh, wow. Mm. Mm.
Ah,
Wakenya wataniambia tumekusaidia, wewe unatusaidia vipi?
Mm. Mm.
So ndio tunasemanga tunachagua tu familia moja tu yenye tunaona wamezana na mbuzi,
ni kweli.
Mm.
tunawapatia mbuzi mzima,
Mm.
Mm.
wanaenda ai, mguu nne kuchinja ni bidii yenu.
Yenye natembea mguu nne. Hiyo ni sawa sawa.
So hivyo ndo lazima tunafanyanga hiyo, ni every Wednesday, Thursday, Friday tunachagua, tuna reward.
Mm.
Mm.
Pia wana motivate watu, wanaongelesha watu. It's a way ya kusaidiana pia, ni kama kanisani tu juu unajua ukiongelesha watu kwa kamera uwapatie your peace of mind.
Mm. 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 Mhm.
Kweli kweli.
Sasa mmesubscribe na nikaa tujulikani bana. Hebu angalia Comrades Flavour enye hatujulikani,
Hata si tukuwa tunawajua.
Wa polepole watu hatuko tunajua.
Eh,
Yeah.
akuwa tunajulikana wapi bana?
hata si tukuwa tunawajua.
Mm.
Rico B, unafaa uwakie hapo kwa publicity, hata kama
Hatukuwa tunawajua.
Sasa umesema niende Comrades Flavor
utatafuta billboard Comrades Flavor kwenda YouTube.
Mm.
YouTube.
Mm.
Mm.
Sikuwa nawajua kabisa kabisa.
Umesema hii kitu unaweza kaa chini na mama wangu hapa, mama watoto na watoto pia tuone
Mm.
Mnaweza
pamoja.
Mm.
ni ya family.
Eh, okay.
Mm.
Hata watoto wanafaa pia waone wajipange. Because
Mm.
Mm.
hizi siku hizi watoto wa siku hizi teknolojia imepanda, wasingoje waone, watizame, walearn.
Yeah, imefika.
Mm.
Mm.
Cause ni number one learning station.
Okay.
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
Ala.
Sasa ukisikia the only flavor, lazima tuwapatie flavor, tukingoja wengine wakuja na spices.
Eh, ah, sawa sawa.
Mm.
Ukishapatiwa mbuzi ni flavor, si spices unajitafutia.
Eh. Sasa unajiongezea?
Mm.
Mm.
Upatiwi kila kitu.
Ndo wewe ndo unajua vile utataka ikuwe tamu. Eh, kabisa.
Kabisa.
Eh, ni hivyo.
Yeah.
Comrades Flavor.
Hiyo hiyo. Sasa ukipata hiyo time unatulia tu huko nyumbani ukiwa kwa kiti yako tu una watch watch na utanishukuru sana.
Mm. Mm. Mm.
Hata madamu umeipata.
Ndio naangalia.
Oh, Comrades Flavor.
Mm.
Ah.
Mm.
Lunchtime unapeleka madamu lunch, unapeleka madamu wapi?
Ni hii.
Eh, mi
Hata nataka ni hii asanti hiyo.
Mm.
Tunataka tufike 482K.
sawa.
Sawa.
Okay.
Naulizanga madamu. Unajua kina mama wengi wanafurahia wakikutana na mimi juu ya reason moja.
Mm.
Mm.
Na useme ukweli unaweza angukia.
Mhm.
Tafadhali sema ukweli mbele ya mzee.
Sawa.
Usimfiche.
Sawa.
Ukimficha ni wewe unaumia.
Sawa.
Eh,
Alikutolea choma siku gani ya mwisho? Kama bado wewe ni painting, sema tu, hata kama ni 10 years ago. 'Cause unajua wanaume wengi nimesoma wakishaingiza mama box wazalishe, wanasema saa hizi nini ni wamemwachilia tu.
Mm. Wanasahau vitu zingine, ni hivyo. Mm. Mm.
Nyama choma ulikula siku gani ya mwisho? Ah, kuangalia.
Nyama choma tu ya kukulia out. Hey, last year.
Ai.
Last nasema ukweli, hata wewe unajua nasema ukweli.
Labda ni Christmas ama ni New Year hii.
Pengine amesahau.
Ilikuwa last year, last sijasahau, last year. Unajua mimi ni fan wa
Mkubwa.
Unajua last year ni tofauti sana na mwezi last month.
Liverpool. So ile time tulikuwa tuna eh sasa kuna game ya Liverpool nilisema hiyo na naenda kuiwatchia nje.
Wewe ni fan wa Liverpool? Ai, wow.
Sasa hiyo siku alinipeleka ndo nikakula nyama choma.
Mkubwa, mama hawezi danganya.
Imagine since that time.
Na sasa
Ah, unajua
Mpaka saa hii.
nishukuru umekutana na mimi.
Mm, mm,
Cause mimi nasema pia hizi ndoa zetu mingi zinaharibika juu wanaume wengi
mm, mm,
Mm.
wakishazalisha mada wanasahau, lakini zile siku alikuwa na kuingiza box alikuwa na time.
mm, mm. Kabisa.
Saizi unashangaa time imeenda wapi?
Saizi hakuna time.
Kitambo ungemwambia tukutane hivi au anasema hata nishafika huko wapi, ama ni uongo?
Mm, kabisa unasikia. Ni ukweli.
Saizi unaona na sisi tunasema
Mm.
Sahii unajua
eka mwanamke akuwe mdogo forever, vile ulimpata ikuwe tu hivyo hivyo.
Forever, eh. Eh.
unajua
Sasa ukimwambia anakuambia stori za watoto,
mambo
Na watoto watakuwa
weekends watoto na
mengi masaa ndio machache kaka.
mambo zitaendelea kuwa mengi.
Yeah.
Ni kama shida ya Kenya.
mm, mm,
Hii shida zimeanza toka 1960s hadi leo zinakwanga tu.
hazitaisha.
Ukiuliza mababu zetu walikuwa wanasema shida. Sasa tuna find tu happiness kwa hii shida, tunaweza furahia.
Mm, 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 mm.
Mkubwa, hiyo ni mbaya, lakini mimi nitawapanga na mbuzi na nitawaambia aje, lakini lazima mkuwe kwanza, mtupatie mawaidha kwa kamera, niwaulize maswali mawili matatu.
Eh, pia ni kweli. Ala. Eh. Ah.
Mbuzi full, sijui kama mtamaliza, mko wangapi kwa hiyo familia?
Tutaongeza hata jirani.
Nisa hata marafiki, hata marafiki wote.
Eh, tukishindwa tutaongeza jirani.
Mm.
Ni sawa.
Ah, hiyo manu kuji vinataka umekaa kwa ndoa kwa miaka ngapi? Hii uliambiwa last year, acha ni guess. Mtu ametolewa nyama last year, hii ndoa ni kama 5 years.
Yeah, last year, imagine. We guess 5 years.
Ni 5 years.
With three kids.
Ni Mluya kwani? Ai.
Na ni ukweli mimi ni Mluhya.
Kazi nzuri.
Wewe ni Mluhya?
Ah,
Wewe pia?
Eh, mimi ni Mjaluo.
Hey, mashemeji.
Sasa msemeji.
Sasa mnacheza dabi na watoto hapa back to back.
Ah, siku nataka niende mbali.
back to back nakwambia.
Hapo tu.
Hey,
Eh, ndio tu make team moja.
wow.
Kama ni Igwe, kama ni Kogalo.
So time ya Kogalo na nini AFC mnapigana kwa nyumba.
Ah, ikwangi rahisi.
Angire.
Eh, 'cause mi niko AFC, niko Ingwe na yeye ako siwezi vuka.
Hujaivuka ukuja Kogalo? Huwezi.
Mimi naye tulisikizana kabla tuanze kuishi, kila mtu na timu yake. Mi ni Ingwe, niko na jazi zangu, yeye ako na jazi zake za
Na naheshimu tu hivyo.
Na mnaendanga hadi kwa uwanja ama mnaisema tu kwa nyumba?
si, tulikuwa unaona ile time sasa tulianza kuishi tulikuwa tunaendaenda, but sahii excuses zimekuwa mingi.
Ah, zile za oh, unajua watoto.
Zile za
Sasa unajua saa zile Kogalo inacheza na Igwe inacheza, Arsenal pia inacheza. Na unasikia ni mtu wa Liverpool.
wa Liverpool.
Ah, ah.
Sasa unaona tuwezi ng'ang'ana.
Tena huko tena Liverpool.
Mara mingi hata nawatchia kwa nyumba, unaona, nawatchia kwa nyumba hata hiyo Liverpool.
Aha. Lakini hamsahau watoto mkiwatch football.
Ah, ah, hatusahau.
Lakini napendi hiyo, kumbe mnajijua.
Ya watoto tunapenda sana.
Hamkukutana kwa football? Jina.
Tulikutana Nyayo Stadium.
Eh.
Mlikutana stadium?
Ilikuwa ni mechi moja hapo. I think ilikuwa tu hiyo dabi moja hiyo Kogalo na Ingwe.
Hiyo dabi ya mawe wakatupiga mawe awa.
Eh, hapo.
Ai.
Acha nisiongee.
Mm. Sasa story ni mingi.
Lakini unajua Gor bado ni noma, si ndio?
Gor ni noma hiyo nayo nakwanga
Gor ni noma.
Gor ni baba yao.
nimeipea mkono, nakwanga nimeipea mkono.
Hiyo si umeipatia tu. Eh.
But Arsenal namwambianga hakuna siku atainua kikombe.
Haijakuwa
Hata sahii mko hapo juu, hakuna mahali mnaenda.
hapo hapo, uko sawa hapo.
Ah, mimi siongei mengi. Siongei mengi.
Eh, mm.
Mimi kama mtu wa Man U unasema ukweli hapo uko sawa. Lakini nimependa hivi hivi ndio huwa mnakaa kwa nyumba ama hizi football mnaweza mnaziongelelea tu hapa?
Hapana.
Si kila time.
Mm.
Sometimes vitu change, vitu za si bed of roses every day.
Mm.
Kuna time nacheka, kuna time
Kuna siku shaibeba watoto watatu ikaenda nyumbani juu mzee amekubwa.
hapana.
Nasikianga Waluhya warudingi nyumbani. Ati unaambiwa na mzazi wako ati ukicheza baki baki hapo tu.
Tunakuanga wavumilivu. Mm. Sisi
Ati hamwezi kuwa wamama wawili kwa boma moja.
si unasikianga hata when it comes to tribe yenye inavumilia kwa ndoa wanasemanga Luhyas. So kubeba sijai beba watoto tukaenda nao.
Si unatulianga tu. Si unaweza tu advice tukitaka kuenda mbali tuchukue Mluhya.
Eh,
Tuambie tu. Jipige tu kifua.
unaweza jaribu.
Hebu mzee ndiye aniambie.
Mzee.
Unaona ukitaka tuende mbali tuchukue Waluhya.
Ya, kama unaona Mluhya ndiye atakuletea amani kwa nyumba, sawa, lakini mimi kitu naweza sema saa hii,
Mm.
ukipata ule mtu mnaelewana naye, mtu anajua wewe na unamjua, unajua weakness yako na anajua weakness yako, hivyo eh.
Wow. Tuseme
Na ndoa si rahisi pia, ndio kuna changamoto hapa na pale, lakini inachukua watu wazima kukaa kwa ndoa eh, sana sana nyinyi majenzi naona ndoa imewashinda sana.
Sasa siku hizi wamezaa tu ma slay queens.
Eh.
Slay queens tu, slay queen hawezi kula mboga sasa. Na sisi pia hatupatiwi kazi na serikali.
Eh,
Umesoma uko na PhD umekaa kwa nyumba. Slay queen hata hajasoma, yeye tu ni rangi. Anataka tu kuwekwa, anawekwa, ukimkosea kidogo ashakimbia. Mzazi pia anamwambia we kimbia tu, sijali. Hapa kwangu ni kubwa, anakakaa. Sasa wamejazana kwao, mtoto ako na mtoto, mtoto, mtoto. Sasa nashangaa nani ni mama, nani ni baba.
ndoa ni kuvumiliana. Si unaona kama nyinyi slay queen wenyu hao tu wanataka tu maisha mazuri, hawataki kufanya kazi.
Mm.
Mbona wanadhani hizi vitu zinakujanga tu, ukiamka asubuhi utapata pesa. Lazima utoke pale nje uende utafute, na kuna kupata na kuna kukosa. Maslahi queen wenyu hawaelewi hivyo, wao wanadhani ukienda kutafuta utapata, lakini kwa hivyo kuna kupata na kukosa pia. Na bibi yangu ndio tukae na yeye mpaka hizo miaka 5 amevumilia na alikuwa amekubali anataka kuishi. Sasa lazima mkae chini kwanza mkubaliane ni ndoa mnataka kuishi ama bado mnataka kuchezeana. Kama ni mchezo hamtakaa, lakini kama mnataka kuishi mtaishi.
Wow.
Eh.
Advice Slay Queen basi. There's a former Slay Queen.
Advice lady.
As a former slave.
Kwanza alikuwa na hatari. Eh?
Alikuwa anatesa.
Alikuwa anateta mno.
See, as a former slave queen, yeah, you are right. Okay, sasa when it comes to marriage, si ati kila time kutakuwa na happiness. Venye mlianza hata hiyo mapenzi ya kwanza inafikanga mahali inaisha. Marriage is more than love. Unaona, lazima kukuwe na hiyo commitment, lazima kukuwe na tolerance. Unasikia issues zitakuwa, hakuna siku issues zinakosa kwa marriage. And then one thing yenye pia naweza kuwa advice nayo ni wakuwe prayerful. Kama mi huendanga church, mi huendanga makesha, unaona. Sasa wakuwe prayerful pia, hizo prayers zinasimamisha marriage.
Uko na namba ya pasta?
Eh, niko
Oh, yeah. Hapana. Uko namba ya pasta?
niko na namba ya pasta hadi juu naendanga church sana.
Ya nini? Ah, ah.
I'm a regular member, so siwezi kosa.
Si uende tu. Si uende tu bila kuwa na namba. Mzee hajafurahia hiyo story.
Sasa siwezi kosa namba ya pasta. Pasta, mi ni mshirika wake na mi ni mshirika wa kila
Mbona unamtumia 10% kwa M-Pesa?
Ah,
Ah, hey.
kuna till ya church, kuna ile namba ya till ya church, so tunaekanga hapo hivyo 10% ama unapatiana cash.
Oh. Wewe unafurahia akiwa na namba ya pasta?
Mimi mtu anaabudu Mungu sina tatizo naye.
Mm. Ai, lakini unajua hata watu wa Mungu pia wako na tamaa.
Ah, sina tatizo naye hata kidogo. Ah, unaona
Mara mingi unapata, unajua kama kina mama, si kwa ubaya, najua wananitazama. Kina mama mara mingi unapata umekosana na bwana yako ashakimbia kwa mtu wa Mungu, pasta.
pastor.
Pasta pia anasema kumbe huyu jamaa analalisha na anaona mama yenyewe ameweza.
Eh,
Mm.
Pasta anamuunda njugu ya karibu tu.
ah, huyu ni trust tumewekana, imefanya tuishi naye.
Sasa na huwezi jua
Namtrust na yeye ananitrust.
nikuulize swali moja, naulizanga trust ni vizuri.
Mm.
Ushawahi chukua hata simu ya bibi yako ukaliangalia kwa undani na kwa ukina vizuri, uone message hadi uone yake na pasta?
Hapana.
Bashawahi.
Ajai.
Yeah.
Mm.
Tasema mmesubscribe nanyi hatujulikani ba.
Ah, mtajulikana tu, msikuwe na wasiwasi. Eh? Mambo ni pole pole, pole pole, step by step.
Ai, inaniuma bana, inaniuma bana.
Haraka haraka,
Mami,
Mm.
msikuwe nayo.
wewe uko na ile confidence. Actually tuende kwa historia ya mbuzi, hata nisiwaeke njaa sana.
Mm.
Juu hii mbuzi ndio mnataka kusikia.
Mm.
Mimi niliambiwa simama hapa, nikakuwa sponsor na watu wanani sponsor bado kwenda competition hapo South Africa.
Mhm. Eh, eh.
Wakasema, Steve, unasema mambo ya ndoa, nataka unitafutie couple moja serious wenye utapata barabarani bila kupanga, wenye umewapata papa, wenye wajui na wakujui vile amunijui na siwajui.
Mm.
Wakikubali uangalie simu yao na hawana mipango wa kando,
Mhm.
tafadhali mbuzi. Na apart from hiyo mbuzi, ungangano inakuja prr, na ka 5,000 ingine juu ya kujifurahisha. Mimi wakaniambia hivyo, ndipo sasa mimi pia nawauliza, uko na mzee wako, unajua simu yako, unajua yako,
Eh. Mimi najua simu yangu vizuri.
uko sure ikipitishwa ifanyiwe upasuaji ya hali ya juu juu, si upasuaji tu kidogo kidogo, ni ya hali ya juu, then itoe mkono, hakuna mipango ya kando, hakuna pahali ulilewa ukaingia box, hakuna pahali pasta aliteleza kidogo
Ah, shida.
Mm-mm.
akasema vitu hazifai kusema.
Mm-mm. Mm-mm.
Mambo ni safi, mambo ni safi.
Mi niko sawa kabisa.
Sambamba nywee kama hii barabara.
So niseme, nipigia watu simu waseme watu nasimama nao wamekubali, ila kitu imebaki ni mimi niangalie ki macho yangu nifanye upasuaji, nihakikishe wanasema ukweli, then tumalize shughuli yetu.
Mhm.
Ah, mimi niko sawa. Pengine mama watoto ndio
Ah, mi niko clean pia. Niko clean.
eh.
Nianze na simu ya nani? Mi napenda kufanya upasuaji.
Si wanasemanga ladies first.
Iwe yeye amesema, si mimi hata.
Kama uko clean, kwa nini hukupeana simu yako kwanza?
Haya, sasa
Umesema uko clean.
Ah, ladies first. Ah, yako then yako.
nimesema ladies first.
Mm.
Sema first.
Sasa hiyo.
Uko clean, patiana simu yako kwanza.
Na sasa unaona masimu imeanza kuleta shida na itilafu.
Haya,
Ah, mi nianze na ya ladies.
Amesema
Naanza
anza na ladies first.
ako
Mi
na ladies.
clean.
yangu ndio ilishatoa tu.
Si umesema uko clean,
Nishatoa mpaka password.
Kwani wewe hauko clean?
patiana yako alafu amalizane na yangu. Si pia mi niko clean.
Sasa mimi natamani yako, mimi natamani yako.
Sasa apatiane yake alafu amalizane na yako.
Si, mimi ndio mpasuaji.
Wewe ndio mpasaji.
Mkienda kwa theater ni daktari anaamua nani anaingia kwa theater kwanza, operation room sure.
Operation room.
Na mimi kama mpasuaji nikasema ladies first,
Twende kazi.
nalo nalo kama mbaya,
Eh, mbaya. Kama nzuri ikuwe nzuri.
mbona mama amenuna,
Tena furaha imeenda wapi tena?
Mtoto akililia wembe, mpe panga, ajikate kabisa, akufe nayo.
Ah, mpe. Hata shoka. Eh, eh,
Kufa makanga, kufa dereva.
yote chini.
Kwani unaogopa?
Abiria
Hii ni kama mchuano ya Ingoho
Mm.
na
na Gor mwenyewe
mm,
Nafula versus Omondi.
Mm. Mm.
Nomare.
Hii mchuano inapigwa kwa boda hapo, kwa ni Busia boda ama Maseno boda?
Inasemeka Busia, Maseno na Vihiga County.
Maseno. Oh, Vihiga County.
Yeah, Vihiga County, Kisumu na hapo Luanda, boda ya Luanda na Kisumu.
Nani atawin? Nani atawin? Nani atawin vile mnaona?
As kawaida ya mwanaume ndo wewe ama
Ni vita ya Babu na Sifuna. Tuangalie.
Babu na Sifuna. Si babu ndio mzito.
Sifuna ako smart. Sifuna is very smart.
Jogoo wa mjini.
Mm.
Naangalia nyinyi, huu una represent Sifuna, huu una represent Babu.
Ah, mimi ni babu. Na sababu
Ya jawabu
ya jawabu. Eh.
bila adabu.
Kabisa ndivyo.
Ukiaibisha Waluya si ni fair tu fair toka ni Uluyani wapi?
Kakamega,
Khwisero ama Shinyalu?
Shinyalu.
Fair toka hapa hadi Shinyalu bado mnapanda Msamaria.
Nyalo.
Mi upandanga shuttle.
Naona tu utarudi nyumbani na Msamaria.
Basi huyu anakuanga first class.
Ukicheza vibaya ni Msamaria tu direct.
Msamaria inakwanga imejaa.
Wewe itabidi umejiwa siasa
Sasa unajua safari haitapangwa, sasa itabidi tu uende tu hivyo.
tap.
Mm.
Ukiaibisha mzee ni hivyo tu.
Mm.
Shuttle hiyo ni safari imepangwa. Mm.
Kama tuangalie kila pahali, maana huko kwa chat si mbaya. Kwa archived. Otimiza, yachana nayo. Tuache kuitimiza blocked. Wacha ni kuzimia data. Hao watu sahii ndo wanatuma, labda ni maside guys. Wanataka kukuchomea sahii. Labda wanatuona live wanasema tuma message ati I love you. Ndio waachane. Si ndio? Acha nikuzimia data wasitumie tumie. Hizi zenye umeblock ndio nataka kuona. Tereng umechoma pete. Sikudanganya. Kwa blocked. Unajua watu umeblock? Kwa ukiblock naamini ni watu wanakusumbua. Ha?
Nimeblock watu kadhaa.
Kadhaa.
Mm.
Mwenye uliblock recently last month. Hebu huko 29th ilikuwa. Tuko tarehe 4, 5.
Leo tuko tarehe 5. Mm.
29
29th ilikuwa last.
Last week huko.
I think ni Thursday, Friday.
Thursday huko. Kuna mtu uliblock? Okay, kuna mtu alikwambia hey, leo pia inaweza, akasema hebu wacha ujinga, mimi sikupendi. Tulikulana tu juu ya hasira ya brother yako kunicheat, na usitext ujinga tena, hunionji tena pu. Kablock ma. Ni kitu tu yani mimi sina ufaya. Najua unaijua. Nimeangalia hapo kwa blocked tu. Hadi imeandikwa hakuonji tena pu. Ama ni kuonja nangana mama mkubwa, mimi nimesoma kitu kibaya. Labda Kiswahili yangu ndio kidogo si safi, lakini kiwango changu cha masomo si mbaya sana.
Mama Peter. Hii ni
Ama
hii ni nini? Hii ni madharau ama na hii mambo umeanza lini? Sina kuongelesha.
oni nani akuonji tena?
Huyu nani mmekuwa mkionjana naye na ukamblock? Yaani kwa hizi miaka zote unataka kuniambia Mimi sikuonjangi vizuri. Hii ndio kitu unataka kuniambia. Kwa hizi miaka 5 zote tumeishi, hao watoto watatu tumezalisha. You are not satisfied with that. Bado unatafuta mtu wa kukuonja saa zile misiko. So hii ndio kazi umekuwa ukifanyanga. Mama Peter, sina kuongelesha, si uongee. Sijui na mpiga simu. Halo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nakupigia. Sawa. Hata nilikuwa nakupanda gari. Ngoja kidogo nakupigia. Sawa. Mama Peter, naongea na wewe. Huyu ni nani mmekuwa mkionjana naye? Sasa umekata kuongea. Okay. Sawa.
Ni nani?
Umekata kuongea. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nadhani wewe ni mjanja sana. Nadhani wewe ni mjanja sana, si ndio? Ngoja kidogo. Umesahau mali nimekutoa. Ogutu, kuna kitu nimesahau hapo juu ya kabati. Wallet yangu hapo hivyo kuna ID yangu. Hebu niletee. Now fanya hivi. Fanya hivi. Ukishachukua ufuate ile njia tunafuatanga tukienda kwa stage kupanda gari ya kwenda tao. Niko tu mbele hapo kidogo. Sawa, harakisha kidogo. Haya, sawa. Yaani umesahau mali nilikutoa. Unakumbuka vile nilikupata? Ndio unaanza kunichezea sasa saa hii. Baada ya miaka 5. Au kwa hivi? Angalau vile sasa unameremeta. Ndio sasa umejiona we ni mzuri sana kuniliko. Unataka sasa uonjwe na mtu mwingine. Yangu sasa si tamu. Si ndio? Haya.
Huyu ni nani amecheza naye?
Ngoja tu. Tamuona tu hapa. Si mtu wa mbali? Mtu wa karibu. Wanasemanga fimbo ya kuua nyoka inakuwa ngapi?
Karibu.
Hapa hapa tu. Sasa ni kama alipata fimbo ya kumuua. Na akachukua tu fimbo hapo karibu.
Ndio umempigia simu huyu?
Ndio huyo nimempigia simu anakuja.
Kwa nyumba ni mbali?
Si mbali, ni hapa tu. Some few minutes takuwa hapa. Nilikupata kama umekataliwa na wanaume. Mimi ndo nilikuwa the last option. Nikakuchukua kama umeparara, hata uko na afya kama vile sahii uko nayo. Hata baba yako ulikuwa umechosha mpaka mzee hako anataka kukuona kwa boma, anashindwa utolewa lini. Nikakuchukua kama mpenzi, nikakupenda, nikasema liwe liwalo, nitaishi na wewe mpaka kifo kitutenganishe. Sasa hata miaka 10 hatujamaliza, ni 5 tu. 5 years my dear, only 5.
Na ushaanza kunicheza. Alafu unanicheza na mtu.
Mbona mfanye?
Wewe si pia tuangalie kwa simu yako tuone kama uko clean. Simu yako haijaangaliwa.
Kwani simu yangu kuna nini? Ndio hii? Angalia.
Haijaangaliwa, peana pia.
Hakuna kitu, hakuna kitu hapa.
Papers.
Kama niko clean. Kwani mimi ni mchafu kama wewe? Wewe ndio umeanza hizi mchezo zako, hata sijui umezeza lini? Sasa Mama Peter, unataka kuniambia sasa hii umegeuka njia, unapitiwa tu na kila mtu, si ndio? Wewe ni mtaro tu, kila maji inaingia. Ah, naongea na wewe na unakataa kusikia. Naongea na wewe umenyamaza. Na kunyamaza kuna kuanga na jambo kunyamaza. Ndugu, angalia tu. Hapa kuna message chafu. Hakuna. I swear to God hakuna. Yaani mimi naenda kazi. Liwe liwalo kukutafutia. Najinyima kukutafutia na watoto wakiwa wazuri. Bado unanicheza. Yaani
Hata ndio
niaje?
Poa poa.
Aje mzito.
Ah, kitu.
So fine.
Eh,
Sasa sisi tuko fiti. Umesubscribe?
subscribe
Una habari hujaona hii sura pale?
bado.
Una uhakika bana?
Ah,
Kwani mnajua nani jameni?
Hebu nitafute ile message ilikuwa wapi?
Kuna issue hapa kidogo.
Umeipata?
nimepata.
Asante.
Eh, sawa.
Sawa, ngoja tu kidogo.
Oh.
Sasa
Ah,
hebu muonyeshe.
Si wewe ndio umeiona?
Hebu soma iko. Umesoma? Umesoma, si ndio? Hiyo message ni ya nani? Ah, nakuuliza swali. Hiyo message ni ya nani? Ni yako. Na hii simu ni ya nani?
yeah.
Oh, ni yake. Sasa hii ndio kazi umekuwa ukifanya na bibi yangu, si ndio? Ogutu. Mimi ni ndugu yako. Nimekuchukua kama ndugu yangu toka nitoke. Tangu totoni Ogutu, tangu totoni. Unaweza nifanyia hivi?
Hapana.
Ogutu, nimekupigia simu ukuje Nairobi ufanye kazi angalau mwezi moja upate mahali unaishi. Na Ogutu, hivi ndio unanifanyia mimi. Umesahau mahali nimekutoa?
Si,
Ogutu, unakumbuka ulikuwa unafanya kazi kule kwa nyumbani?
ni sawa.
Ogutu,
Yes.
uko na bibi, watoto wawili.
Sasa umeona bibi yangu ndio anameremeta, yako umeshindwa
Sio hivyo.
kurembesha, si ndio?
Sio hivyo.
Yaani unakula kwa sahani moja, mimi nakula. Na kulipia fare kwenda town, kwenda na kurudi. Nyumba nalipa. Sabuni unaoga nayo ni yangu. Chakula nakula mimi ndo nanunua. Hautumii pesa yote kufanya kitu yote. Ogutu. Hii ndio sasa asanti unayonipa.
Sio hivyo.
Kumbe asanti ya punda ni teke.
Sio hivyo bro. Sio hivyo tu. Sio hivyo.
Enough.
Enough what?
Si nilipata condoms kwa mfuko yako juzi nikifua.
Enough what?
Nilipata condoms kwa mfuko yako juzi nikifua.
So hii ndio mchezo wenu.
Zilikuwa za nani? Ulikuwa umetumia condom na nani?
Sasa hii ndio mchezo wenu, si ndio?
Nilipata condom kwa longi yako ama sikupata? Yes or no?
Mulisema huyu mzee ni mjinga, tuchukue condom tumwekee kwa mfuko.
Nilipata condoms ama sikupata? Nani alikuwekea condom kwa mfuko?
Ndio sasa mulete story juu ya story.
Na longi nilipata condom kwa longi yake nikifua manguo.
Ulipata condom?
Time ya kufua manguo nilipata condom. Paketi ya condom inakwanga na 3 condoms, moja imetumika. Ulitumia na nani? Umesema uko clean, 100% clean.
Sikia.
Ulitumia na nani?
Wewe umeenda kununua condom ukatumia moja kwa bibi yangu.
Ah, ah, sujibu. Wacha kumwekelea.
Hapana bro.
Alafu mbili zimebaki, mkasema wacha tumwekelee mjinga.
For your
Sio hivyo.
Ndio sasa mfunike hii story, si ndio?
information, hata mimi na yeye tukutumia condom. Wacha sasa nikwambie.
Ndugu, unasikia kitu hapo unaniambia?
Nasikia.
Hatukutumia condom. Sasa wacha nikwambie ukweli, hatukutumia condom.
Hey!
Eh, hatukutumia condom.
Sasa nani anasema ukuaji?
Ulitumia kwa nani? Condom ulitumia kwa nani? Juu unajiona uko clean sana. Longi yako yenye nilifua ya grey juzi kulikuwa na condom.
Clean. Mimi niko clean. We, ndugu, umepata message hapo kwa simu yangu?
Sijapata.
Hujapata message, lakini nilipata condom.
Mimi simu yangu hakuna message.
Condom
Wewe simu yako iko na message. Aya, red handed. Condom mnachukua mnatumia, alafu mnaweka kwa mfuko yangu.
Hapana bro.
hatukutumia condom.
Yaani hii long, hata hiyo long
Hapana.
For your information, hatukutumia condom.
mlipata condom, hata sivangi.
We did it without a condom. Sasa wacha nikuambie vizuri ndo it get kwa your skull. Hatukutumia condom. Wewe ulitumia condom na nani?
Basi condom
Hii shida yote ilianza venye nilipata condom kwa mfuko yako.
nyinyi watu wawili.
Hii shida yote ilianza venye nilipata condom.
Kama hii ndio madharau mko nayo.
Wewe sema ukweli, kwa nini unaruka story ya condom unakuja kwa story zingine?
Ogutu,
Say the truth if you are clean.
Bro.
fanya hivi. Unaona vile ulikuja na ile bag yako ile. Nataka ukitoka hapa urudi kwa hiyo nyumba na umalize nusu sekunde na utoke kwa hiyo nyumba. Kama ni mingi ni dakika moja. Na wewe
Mimi utaniambia kwanza condom ulitumia na nani? Kabla unipoint na hiyo simu, niambie condom ulitumia na nani? Condom inakuanga na 3 condoms kwa pack moja.
si nishawaambia?
Unatuambia nini? Condom inakuanga na condoms tatu.
Sasa wacha nikuelezee.
Moja ulitumia kwa nani?
Wacha nikuelezee. Juu alikuwa anakula kitu akiba. Alitumia kondomu moja. Ndio amalize kazi yake haraka, aende mahali anaenda.
Si nimekuambia ukweli, hatukutumia condom.
Bro.
Kwani nimekuficha?
Hamkutumia kondomu?
Hatukutumia condom. Hatukutumia condom. Na condom nimeipata juzi. Tulikuwa tushamalizana.
Juzi.
Nimepata juzi kwa long yako ya grey. Nimepata condom juzi. Sasa pia wewe sema condom.
Mampito.
Una cheat on me na nani? Una cheat on me na nani?
Na cheat na wewe.
Una cheat on me na nani?
Ushenikuta. Mimi ushenikuta.
Nimekuta condom. Condoms ni evidence. You are also a cheat.
Evidence ya nini?
You made me a cheat. All the blame is to you. Wewe ndio umefanya nikaanza kucheat. Cause condom nilipata. Hauna explanation sahi. Unamwekelea.
Sikia. Mbona unaleta hii story ya condom hapa saa hii?
Kwa sababu unafaa kunijibu juu nilipata kwa long.
Na hii story tulimaliza karibu 2 weeks ago.
Sikuridhika. Sikuridhika cause condom moja ilikuwa ishatumika.
Ogutu, umemaliza wiki ngapi hapa?
Sikuridhika.
Ulikuja hapa wewe?
Karibu. Ona vile baba karibu alikuwa amekufa.
Tarehe 18, 19, 20 hapo, si ndio? Na ilikuwa nikae na wewe mwezi 2.
Ndio.
Fanya hivi. Wewe na huyu bibi yako, ndio sasa wewe si bibi yangu tena. Kutoka saa hii vile nimesema saa hii.
Wewe sema unataka kuleta mwenye umetumia condom na yeye, mwenye umefanya na yeye juzi na hiyo condom ndo unataka kuleta.
Hapana, sitaki kusikia story zenyu. Hebu tokeni hapa. Nimesema tokeni hapa muende.
Sema unataka kuleta huyo.
Tokeni hapa muende.
Sema unataka kuleta.
Ah, kwenda.
Hata wewe you are a cheat. Kwani wewe ni cheat.
Mimi ni cheat.
You are also a cheat.
Usimpige.
You are also a cheat.
Acha kunishika.
Condom zilipatikana kwa longi yako.
Usimpige. Usimpige.
Wewe toka hapa na uende.
Ulitumia na nani?
Toka hapa na uende. Toka hapa.
You are also a cheat. You are not clean.
Cheat ya nini?
Achana na yeye mkubwa.
You are also a cheat.
Achana na yeye, isilete.
Nikirudi jioni nimepata wewe na huyu ng'ombe mumeenda mahali mnaenda.
Utanipata kwa hiyo nyumba kwa sababu pia wewe umecheat.
Hiyo ulicheat.
Toka hapa mbele yangu.
Tena narudi kwa hiyo nyumba, hakuna kitu.
Wacha nikupate kwa hiyo nyumba.
Hakuna kitu.
Nitakusiaga siaga wewe. Naam.
Jamaa amejaa bado. Sasa nani cheat hapo, mara kondom imepatikana sijui nini. Hey, jamaa amejaa. Katie tu hiyo kitu.